Muona huyu Kiande wakipeana mkono na mwalimu wa nidhamu. Hii ni dhahiri kuwa anamuunga mkono, na nilizani kwa huu msala huyu dogo angefukuzwa shule, lakini nitajua ni nini cha kumfanya.
Yeah.
Ondoke.
Poa.
Kaka Kiduku, hili jambo bado inaendelea sana kunitatiza katika akili yangu. Ni kuhusiana na yule dogo. Siku ya leo nimemshuhudia kwa macho yangu, yeye akiwa na mwalimu wa nidhamu wakiwa wanapeana mikono, na hii ni dhahiri kuwa inaonyesha kwamba yule ticha anamuunga mkono yule dogo. Alafu isitoshe kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanatukubali washaanza kutusnitch sisi kwa kumsifia yule dogo, kwa kumpa masifa mengi mengi, na inapoelekea usipochukua hatua kaka, yule dogo inawezekana akaja kupoteza historia ya kundi yetu katika hii shule, maana yule dogo yupo fiti sana.
Lako Podo. Sikutegemea kama ungekuja kuongea upuuzi huu mbele yangu. Unataka kuimaanisha mpuuzi amewashinda?
Sio kwamba nimemshindwa kaka, bali yule dogo yupo fiti sana.
Ili swala naingilia mimi kati. Podo, acha kuwa mwoga mwoga na kuwa na roho dhaifu kama mtoto wa kike. Na nitahakikisha nampa hukumu mbele ya mikono yangu mimi mwenyewe.
Asante sana kaka.
Usijali dadangu, lakini pia usichukie sana kupata usichokiomba.
Lazima umenikera sana.
Usijali, hata hivyo pole sana.
Haya, asante. Ngoja niwaishe madaftari yangu ofisini.
Haya, kila la heri.
Haya, sawa.
Tanasha. Tanasha. Hivi Tanasha, hivi unajua jinsi gani ulivyoiteka akili yangu? Hivi unataka nifanye nini imadi ukubali ombi langu? Fahamu kwamba hapa shuleni simuelewi mwanamke yote zaidi yako. Nakupenda Tanasha, yani namaanisha nakupenda. Eh?
Ni sawa natambua hiyo, lakini siwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa sasa nafikiria sana masomo yangu, hivyo siwezi kukufikiria wewe. Samahani, sipo tayari kuanzisha mahusiano na wewe. Samahani.
Naomba nipeleke madaftari yangu ofisini.
Tanasha. Tanasha, Tanasha. Mwanangu demu jana ananitisa.
Oa. Hebu achana naye. Kwani uko peke yake mwanamke? Ondoke bwana.
Naona uko bize na masomo. Nimezisikia sifa zako nyingi sana kuzungumziwa na wanafunzi kuwa wewe ni mwanafunzi shujaa. Nimefurahishwa sana na historia hizo. Sasa nimekuja hapa kudhibitisha ushujaa wako uko wapi.
Ni kweli kaka, lakini sipo hapa kwa sababu hiyo, isipokuwa nipo hapa kwa sababu ya masomo yangu tu na si vinginevyo.
Kazi yake iko jikoni na punda. Tuondoke.
Hai.
Hai, poa, karibu.
Mambo. Asante. Inaonekana unaupenda huu mchezo mpaka unaufurahia.
Ni kweli naupenda sana huu mchezo, lakini napendelea zaidi kuona kila mmoja akiwa na furaha na amani kwenye maisha yake. Yeah.
Sasa mimi pia napenda kumwona kila mmoja ana amani katika maisha yake.
Ni kweli.
Ni kweli.
Hata hivyo ni jambo zuri sana, na pia unaonekana wewe ni mtu mzuri sana.
Asante.
Basi karibu tuenjoy wote mchezo huo.
Nimeshakaribia.
Oya, cheki ule kolo anavyovimba na demu wako. Hizi ni dharau.
Oh, sikiliza nikwambie. Ngoja tuanze na yule demu. Ila yule mwamba yule, inabidi tumtemezee kichapo kikali sana. Bila huruma, mnanielewa?
Nimekuelewa. Lazima tumtemezee kichapo.
Mnanipata, mnanielewa?
Siku nyingine msirudie tena kumzalisha mwanamke tena mbele ya kadamnasi ya watu, na mnasahau kuwa wanawake ndio mama zetu na mnapaswa kuwaheshimu.
Sikiza we boya. Mwanamke atabaki kwa kwako. Lakini kwetu sisi ni kama malaya wengine tu.